SMS unaanza na neno Sizikwi nayo, alafu kwa kifupi tu unatuambia ni kitu gani hiki ambacho hauzikwi nacho.
Bila shaka. Na unapotuma ujumbe unakaa karibu na simu.
Halo,
Hello.
mambo vipi?
Poa sana.
NzulaNaOkumu ndani ya Sizikwi Nayo. Tafadhali bana jina lako na bana jina la wahusika.
Bila shaka na unakotoka. Mwanzo kwema.
Kwema, nashukuru.
Alright, ndugu yetu leo ni zamu yako ndani ya Sizikwi Nayo, labda jambo lako ni gani?
Kuna jambo limekuwa likinisumbua kwa muda.
Yeah.
Pole sana.
Kuna wakati nilifanyiwa, yani baba mkwe alinifanyia dharau sana kwenye matanga, kwenye mazishi ya mtoto wangu.
Baba vya your father in law.
Yeah, my father in law.
Kwanza pole sana kwa kumpoteza mtoto dadi.
Yeah, pole, pole sana bro, pole sana.
Nashukuru.
Na madharau aliyokufanyia alikufanyia nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu, nyumbani kwetu kabisa. Isipokuwa mimi sina wazazi.
Oh, hauna wazazi, lakini ilikuwa ni wakati wa hii shughuli ya kumzika mwanao.
Ilikuwa shughuli ya kumzika mtoto wangu kabisa.
Labda tukurudishe tu nyuma kidogo. Umemuoa mtoto wa huyu mzee?
Siwezi sema kwamba nimemuoa, lakini tuko kwenye, yani tunakaa pamoja.
Oh, mnaishi kama bibi na mke. Bibi na mume.
Ni ndoa ama bado ni boyfriend girlfriend?
Siwezi sema kama ni boyfriend na girlfriend,
Umetoa mahari.
lakini ni kwamba ndugu zangu washaenda kwa kina mke wangu. So yani ni kitu kinajulikana.
Na labda bro, huu msichana umekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani? Muda wa kuishi pamoja ni kwa muda gani sasa hivi?
Kwenye mahusiano tulikuwa kwa miaka 2. Lakini ndio tukaamua kukaa pamoja, sasa hivi tumekaa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 ya kukaa pamoja. Ndugu zako wameenda kwao huyu msichana, sio?
Walienda kwao.
Na je, wakati mnaanza kuishi naye rasmi, huyu Bavia, kwa maana kwamba father in law, aliwapa baraka zake kwamba muishi pamoja kama mume na mke?
Unajua sasa kitu kinyakaa hapa ni kwamba yani mimi natoka kwenye familia ambayo haijiwezi kimapato.
Oh, okay.
Mimi niko chini kidogo, lakini mke wangu anatoka kwenye familia yenye mapato.
No, familia ambayo inajiweza.
Yeah, inajiweza, eh?
Yenye inajiweza. Sasa wakati tulikuwa kwenye mahusiano, kwenye relationship,
Yeah.
mzee aligoma, yani aligoma kabisa kwamba yani hataki mahusiano na mimi, yani hataki kusikia kama mtoto wake anaoleka kwa mimi ama kwa mtu mwenye hali yake si nzuri.
Mzee alikuwa hakutaki wewe umdate mtoto wake.
Kabisa.
Kwa hivyo hii miaka 5 ya kuishi pamoja hamjapata baraka za father in law kuishi kama mume na mke, sio?
Sijapata kabisa.
Sasa
Mzee aligoma.
aligoma kabisa. Na lakini mtoto wake alikupenda na akakwama na wewe, sio?
Mzee, mtoto ana shida, mtoto alikubali na mtoto alisema kwamba yani yeye mradi yako ako sawa, ako kwa sababu wazazi wako na maisha yao na sisi pia tutafutia maisha yetu. Sasa anaridhia hali yangu kabisa.
Sasa tuende katika siku ambapo kwamba unasema kwamba Bavia alikuonesha madharau wakati unazika mwanao.
Yeah.
Ni labda ni kitu gani kilitokea bro?
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye shughuli ya matanga, ya kumzika mtoto wangu. Sasa ile time ya watu wanamkanga wanasema baba mtoto mke aseme kitu ama ikafika sasa ile zamu ya baba mkwe. Yeye aliamka tu wakati anakamata kile kipaza sauti, yani akaanza tu kukejeli familia yangu. Yani akaanza kuambia, yani kwa matanga, kwa watu wamefurika hivyo. Yani akaanza kuambia mtoto wake, oh, umeniaibisha, yani sikutarajia kwamba utakuja kunifanyia kitu kama hiki, umewaleka katika familia gani?
Oh. Oh my.
Hebu angalia, angalia, angalia hii nyumba ile inakaa, angalia, yani vitu hizo yani.
Ay.
Sasa hicho kitu kiliniumiza sana mpaka kwa saizi hali yangu yani siku ingi kama niko sawa.
Pole sana, pole sana ndugu yetu. Father in law alisema haya mbele ya umati na wakati mazishi yanafanyika kwenu.
Kwetu, nyumbani kwetu kabisa.
Ana ushawishi kiasi gani ambapo aliruhusiwa kuyatoa maneno kiasi hiki bila kukomezwa, yani bila watu kumnyamazisha? Ile ana ushawishi kiasi gani huyu father in law?
No, unajua sasa ni yani unaona watu ni wakonga na watu ni wako na pesa zao.
Yeah.
Yani mtu aji, yani akisimama yani tena kama dharau fulani hivi yani aliongea akatiririka maneno yake, kwanza alianzia kwa msichana wake, akamwambia venye amemwaibisha, venye ameoleka kwenye jamii yenye haijiwezi.
Na wakati huu wewe na mke wako mnaomboleza kifo cha mwana wenu.
Tupo wote tu.
Yaani hata badala ya kuambia pole, ya kuwatia moyo, yeye amekuja pale anawatusi.
Ya kuwatia faraja,
Yeye alikuja tu akaongea mambo yake akamaliza. Baada ya kunikejeli akaweka microphone hapo na akaondoka.
Labda mke wako alichukuliaje hili? Na mama Via labda yupo pia?
Yupo, mama mkwe yupo.
Mama mkwe yuko?
Mama mkwe yupo, lakini yeye ana shida, yeye ana maneno.
Shida ni mzee.
Shida ni mzee, mzee ndio ako na shida kabisa.
Na mke wako alilichukulia vipi ili kwamba babake aligeuka akawa na unyama kama huu?
Mke wangu yeye ako na shida kwa sababu unajua sasa yeye alisema labda mzee alikuwa na machungu.
Yeah.
Kwa sababu labda yeye mwenyewe labda alimleti down kuoleka kwangu. Sasa lazima sasa anaona kama mzee alikuwa na machungu kwake.
Pole sana kaka, pole.
Sasa hiyo kitu kileta shida mpaka hata ndugu zangu walikuwa wamegoma kwamba msichana tumrudisha ama arudi kwa baba yake, lakini msichana naye akasema hapana, mimi nishampenda huyu na huyu ndio nitakaa naye na huyu ndio chaguo langu.
Yaani ilifika mahali familia yako sasa inasema hatutadhalilishwa hivi, heri arudi kwao.
Kwa sababu alidalili mpaka alikuwa na kwa mfano alikuwa anataja mpaka ndugu zangu majina.
Oh.
Unajua kuna yule pastor sema oh, sijui mkuja sijui wengine hapo wanajiita mapasta sijui yani sijui mapasta fake, yani vitu vingi sana yani.
Na brother, hiki kisa kimetokea miaka kama mingapi ambayo imepita?
Ilikuwa 2013.
Ilikuwa ni 2013.
Oh, 2023, 2023.
2023. Hiyo ni miaka miwili ambayo imepita, sio?
Miaka miwili imepita.
Natoka Bavia azungumze matamshi makali kama haya, labda amewahi kukutafuta tena, labda aombe msamaha, labda kama anavyosema mkeo ambaye ni mwanawe kwamba kipindi hicho labda baba alikuwa na jazba. Miaka miwili kama mtu alikuwa na hasira, labda amejirudi, amejikosoa kinafsi na kujihukumu, labda amekutafuta labda kuomba msamaha kwa yale aliyoyasema.
Hajawahi kuomba msamaha.
Hajawahi na wala hata sidhani kama anajutia kitu kama hicho.
Na kuanzia ule wakati mmewahi kuwa na mawasiliano yoyote kati yako na huyu baba Vya, familia zenu zimewahi karibiana labda tena?
Bado, kwa sababu hata familia kwetu ni kama yani ni kama walisema kama wewe unafaa kuendelea na huyo na mwanamke na huyo msichana. Sasa ile yani nao wako na ugumu fulani hivi.
Wako na ugumu na mke wako labda anaenda kwao.
Yeye anaenda kwao, yeye huwa anaenda kwao akipata labda anaenda kuwatembelea hivyo. Yeye huwa anaenda, yeye ana shida.
Na pole kwa kuuliza hili, najua labda linaweza likakuwa ni kitu ambacho kinakuchokora kidonda. Labda mlijaliwa na watoto wengine?
Tumejaliwa na mtoto, tuko na mtoto mmoja.
Na kufikia sasa hata ile matamanio ya babu ama nyanya kumuona mjukuu wao hawana pia?
Unajua tuna mali kikubwa, mali shida, labda matatizo ipo.
Yeah.
Kwa mfano yani kama nimepata labda matatizo, labda mke wangu ana matatizo kidogo, ama tumepata na changamoto za maisha. Hakuna ushirikiano kwamba labda nimtafute labda baba mkwe wangu ama watu wa kwa mke wangu, labda tushirikiane msaada hivi.
Hawakutambui.
Wanitambui.
Na hata mother in law licha kwamba ana shida na ndoa, yeye pia labda hashirikiani na nyinyi, ama yeye pia anategemea mzee, kwa hivyo lazima kile ambacho mzee anataka ndio kifanyike.
Ama hana semi.
Labda mama mkwe, labda unajua sasa ushirikiano wa mama mkwe mahali upo, labda kama mtoto wao labda ampata matatizo ama labda kama ni mgonjwa, yani ni hao wataamurisha kwamba huyo msichana atoke kwangu aende kwao, labda akafanyie labda shida ikitulia basi atarudi.
Lakini wewe unampenda mke wako?
Na mimi mke wangu nampenda kwa sababu yeye ananipenda. Na huu muda ambao tumekaa na yeye kama miaka 6 hii, sijaona kama kuna kitu kikubwa kipi kile, kwa sababu mimi nashughulikia mambo na nyumba yangu.
Nilikuwa nataka kuuliza, uko na ajira kaka, unajikimu?
Ajira mimi nafanya tu hizi kazi za kawaida tu hivi barua vibarua hizi, lakini siwezi sema kwamba niko katika hali yenye naweza shindwa kumshughulikia mke wangu.
Na hivi kuna muda inabidi utegemee wakwe zako, labda kimahitaji, kifedha. Kuna muda inabidi mzee anawasupport financially in any way.
Sidhani, kwa sababu hawezi taka kusikia kitu kama hicho. Kwa mfano, huyu mtoto wangu mwenye amezaliwa, huyu wa nyuma huyu amezaliwa mwaka huu. Ilibidi ilikuwa na matatizo kidogo, mke wangu akapata matatizo akafanyiwa CS. Sasa ile wakati nilikuwa nahitaji labda hiyo gharama ilikuwa juu. So na ile gharama ilikuja around 30 something. Sasa ile labda kuwapigia tu kuwajulisha kwamba mtoto wenu alikuwa katika hali ya kujifungua, lakini kukaenda ambayo sikuwa tunatarajia, lakini kuna gharama hapa, kama tunaweza labda kuingilia kati mkanionea kunisaidia ama vipi. Lakini walikataa hiyo mzigo mwenyewe nikabeba mwenyewe. Sasa sioni kama labda kuna kitu ambacho kinaweza kumshtua.
Okay, so
yani yeye nia yake ni kwamba aone mimi nimeshindwa kumlea mtoto wao, sasa arudi
wamchukue. Labda ndani ya Sizikwi nayo ungependa tukusaidieje leo?
Yaani hiyo kitu ndio kimekuwa kikinisumbua sana.
Unataka tufungue roho
ndani sana. Kinikula kwa ndani, sijui sasa hali kama hii ikifika mtu anaweza fanya aje, kwa sababu kama pingamizi iko kwa watu wa mke wangu, alafu mara tena wa kwetu pia kama kuna kitu tena pia umeona.
Hivi kaka, imefika mahali labda kwa sababu sasa pia shinikizo zimeanza kutoka kwa upande wa familia, jamii yako na ndugu zako. Hivi kuna siku umewahi fikiria kwamba uvunje ndoa, mchana rudi kwao na wewe ubaki na maisha yako, kwa sababu kwao baba hakutaki, kwenu kutokana na madhila ya mzee pia nao wameanza kuwa na tashwishi. Kuna muda umefikiria kuvunja hii ndoa?
Kikweli yani hiyo jambo mimi sijaifikiria kabisa, na siwezi omba kitokee kwa sababu mimi nampenda mke wangu na already niko na watoto na huyu mwanamke, umeona. Sasa tena kuvunja alafu tena kuanza tena upya, hiyo tena sioni kama
hauna hizo hesabu. Sawa kaka, nadhani umefika sehemu salama. Msikilize msikilizaji, na tunakutakia kila laheri katika ndoa yako na mke wako.
Sawa, nashukuru.
Nadhani ni kumtia moyo kaka yetu, namwambiaje? Tunachukua simu mbili tatu, dakika ni 12 zimesalia kabla itimie saa 12.
Bila shaka na
0719012700 Radio Maisha. Hello.
Hello, Maisha.
Oh, yes.
Bila shaka unaongea na Chili kutoka Nakuru.
Karibu sana.
Ningependa kushawishi huyo jamaa. Asichukulie baba mkwe vibaya.
Asimchukulie baba mkwe vibaya. Jamani, naona angavu yako inakutatiza. Tafadhali ukitupigia simu punguza sauti ya radio. Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Mambo fresh, ni
Didarius Yes, karibu sana.
County.
Maoni yako ni gani?
Mimi kile naweza mshauri tu huyo jamaa. So long tu anapendwa na huyo mke wake. Mimi naona tu waishi maisha yao, kwa sababu kama baba mkwe hamtaki na yeye anapendwa na huyo mke wake, lazima maisha tu iendelee. Mimi naweza mshauri tu waishi tu maisha yao.
Ushasema. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, mambo vipi?
Poa kabisa.
Ehe, unamshauri vipi ukaka yetu? Tunazungumza na nani?
Mimi namshauri aweze kumsamea babu mkwe na amwachie tu Mungu hivyo tu.
Okay, na jina lako nani?
Naitwa Maxwell kutoka Kajiado.
Asante. Kama umepitia haya pia unaweza ukamtia moyo.
Alright.
Kama umepitia.
Baba Sofi, ujambo?
Ah, uko aje zuri?
Zuli tena.
Ai, sura. Salimia Okumu.
Nimesalimika ndugu yangu, karibu sana. Maoni yako ni gani?
Yaani ni vibaya sana kuchagulia msichana wako eti aolewe mahali pesa iko.
Yeah.
Mahali mtoto amechagua kuolewa.
Yeah.
Wacha waanzie hata kulala kwa gunia.
Ehe.
We muombee mazuri, si hata yeye mahali ulianzia, labda hata yeye ataanzia hapo ndiye inuke.
Ehe.
Huyo ni mzazi mbaya sana, nimemdharau, lakini wacha waombee watoto wake baraka, waendelee maisha, baadaye watabarikiwa.
Amina.
All right.
Radio Maisha, hello.
Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Okumu na mzee mjambo.
Hatujambo Okumu na Nzula, tuambie nani uko kutoka wapi?
Shauri langu unaongea na Devi kutoka huko Kajiado.
Maoni yako ni gani bro?
Na namshauri huyu jamaa yeye aendelee kukaa na mpenzi wake kama yeye anampenda. Asiangalie upande wa baba mkwe juu watakuja tu kupenda hapo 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 mbele mbele wakiendelea na mapenzi yao.
Mapenzi yatazidi kuongezeka baadaye. Radio Maisha, hello.
NzulaNaOkumu wa mjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Huyu ni Kazola Dani nikiwa na mtoto hapa Bungoma.
Karibu dadi.
Nataka kuwashauri hivi.
Yes.
Wacha wao wachukue nafasi ya maisha yao wenyewe. Najua wao wazazi wao wanaenda wakisonga miaka ikisonga.
Yes.
Lakini ndio wako na watoto wachanga, unapata kwamba unatakiwa kulea kama wazazi wawili. Samehe baba mkwe, hata kama baba mkwe hana haja na yeye, wacha amsamehe tu.
All right.
Alafu yeye wako na watoto wake na wasonge mbele na maisha.
Jamani, huyo kuku yuko hapo anahitaji kutengezwa mboka.
Huyo ni kwa Christmas, huyo ni mboga.
Hiyo ni mboka hiyo. Ngamia, ujambo?
Nzula.
NzulaNaOkumu.
Sijambo, vipi studio?
Hatujambo, karibu.
Okumu.
Nakusikiza bro.
Eti baba mkwe analeta shida.
Ameleta issue bana.
Tena kwa matanga.
Hapo ndugu yangu. Hiyo ni noma. Mimi huyu kakangu wacha nimshauri.
Yeah.
Maisha ni yake, alafu binti amempenda, kwa hivyo sioni cha kumsumbua pale, unaona?
Yeah.
Atulie.
Yeye ang'ang'ane na maisha ndugu yangu. Wajua mwanzo mdogo mwisho huwa kuna jambo la msingi, unaona?
Wanasema mwanzo kokochi huwaga mwisho wake nazi.
Unajua shida huwa inatokea wakati ambapo unamuoa msichana ambaye ametoka katika familia ya kitajiri kidogo.
Yeah.
Ni kummaintain yule msichana. Hapo ndo huwa pana shida. Lakini kama mwanamke mwenyewe amejishusha kwenye level yako wewe mwanamme na akaridhia kupendwa na wewe na kwa miaka 6 mmeishi pamoja, hajakuonyesha tamaa ya kutaka mtu ambaye amekuzidi.
Yeah.
Tulia utunze ndoa yako.
Na ningependa pia kuuliza jamii swali. Kwa nini wakati mwanaume ambaye ako na pesa akioa mwanamke ambaye hana pesa kuna shida? Lakini wakati mwanamke anatoka katika familia kuna pesa akiolewa na mwanaume ana pesa kuna shida?
It doesn't make sense to me.
Why?
It doesn't make sense.
Me, I always tell people, kama unaniambia ulisomesha your daughter, my mom can as well say nilisomesha my son. Ama mimi wazazi wangu hawakunisomesha mimi.
Ni kibarua.
Huh?
Lakini kuna mzee amesema unawaombea watoto wako hata kama watalala kwa sakafu.
Kwa kochi, kwa sakafuni.
Nadhani kila siku pia ni vizuri kuwaombea watoto wako mema.
Yeah,
Unatamka kwamba mwanangu hatateseka.
Yeah.
Hata kama atapatana na mtu ambaye kidogo hajiwezi.
Nzula, unajua huyu mzee angefanyaje?
Unawatakia wema.
Kwa sababu ako na uwezo wa kifedha.
Yes.
Angewezesha.
Ama mpatie kijana ajira.
Awezeshe Amwezeshe tu.
Amwezeshe tu. Kweli.
Mwanawe
Ndio level ya maisha Ipande.
ipande.
Absolutely.
Usizikwe nayo hapa Maisha Jioni.